Nimejaribu pia kukufuatilia kwenye swala zima la media. Kwanza una kipaji kikubwa. Unajua?
Nashukuru.
Ehe, una kipaji kikubwa sana lakini pili, unapokuwa kwenye media hiyo huwa inakuwa kubwa ndani ya muda mfupi. Yaani wafuatiliaji wanakuwa wengi, baada ya hapo unatoka. Nakumbuka ulivyoingia Ndingala, Ndingala ilishine sana, lazima tuseme. Wanasema mnyonge mnyongeni haki yake lazima mumpe.
Mpeni.
Ilishine sana, lakini pia ulivyotoka Ndingala ukaenda Voice, tulikuwa tunajua. Nayo Voice ilikuwa kubwa mpaka saizi ina ukubwa wake. Lakini saizi kuna radio pia imeingia inaitwa Yobex. Imekuja hata mwaka haijamaliza. Iko viwango vya juu zaidi.
Of course tuna miezi tu kadhaa.
Yes. Yani iko viwango ambavyo ni vya juu zaidi. Ipi siri ya mafanikio pia kwenye kupromote media kama hizi ambazo unakuta ni mpya zinakuwa kubwa ghafla?
Media ni game. Yeah, media ni game. Kwa hiyo anayechezesha ndio anajua namna ya kuwin.
Okay.
Ndio maana unakuta kuna media zingine kubwa kama Clouds.
Okay.
Alipoondoka Ruge hakuna Clouds.
Ruge. Iliporomoka pia.
Yes.
Najua.
Na hivi karibuni pia kuna redio zingine za nje ya nchi kama Hot 97 wameondoka watu ambao walikuwa viongozi pale kama Ibro, na wameanzisha sasa hivi podcast zao. Kuna namna ambapo Hot itashuka, itapotea kidogo.
Okay.
Yani kuna kitu kimoja, kuna ile mawazo ya ndani ya moyo na dhamira ya dhati. Mi nilitegemea kwamba sijui labda swali la msingi sijui lilitakiwa liwe lipi. Labda inawezekana swali la msingi lilitakiwa kuwa nini huwa kinafanya niondoke?
Na nimekuuliza, nashukuru umelijua kwa sababu nilijua utaelekea huko.
Kwa sababu kwenye kukua, naona swali limekuwa lina mkanganyiko fulani hivi, lakini kukua wakati wewe upo ni jambo zuri. Yani kama kuna mambo yanabadilika kwenye eneo la kazi kwa sababu ya uwepo wako ni jambo zuri na inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia.
Amekujalia.
Na hilo mimi nalishukuru na siwezi kukataa. Na why na move, why naondoka, why naenda sehemu nyingine? Mimi na vitu vichache sana kwenye kichwa changu na misimamo yangu. Nadhani pia misimamo ndio inaweza fanya mimi nikawa naondoka kiurahisi.
Okay.
Kwa sababu ukikubaliana na mtu wakati unaanza, hakikisha unafuata kile ambacho unakikubaliana nacho.
Mmekubaliana naye mwanzo.
Ndio maana nakwambia kusimulia story ya mafanikio ya marehemu Ruge na Kusaga ni rahisi, lakini kuishi maisha walioishi ni kazi ngumu, kwa sababu wao walikuwa hawatoleani macho kwenye vitu ambavyo vya kijinga, na kila mmoja alikuwa na tabia yake.
Ni kazi ngumu sana. Okay.
Kuna mmoja alipenda sana vitu fulani, mwingine alikuwa anapenda vitu fulani, lakini kwenye zile weakness ambazo wanazo wakazitumia kujenga kitu kimoja na kujenga timu ambayo ina umoja. Na kila mmoja alikuwa hawezi kumwingilia majukumu mwenzie, ila isipokuwa unabaki ushauri wa maana kwa ajili ya kufanya nini?
Okay.
Kujenga timu. Na kinachofanya hata media zingine nyingi kudondoka ni kuto kujua namna ya kujenga timu na namna ya kumotivate watu.
Okay.
Chochote unachokipromise hakikisha unakitimiza.
Okay.
Ukikitimiza, yule mnayefanya naye hicho kitu automatic atakuwa na moyo wa kufanya kwa wakati. Yani disappointment zinakuwa hazipo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kwenye ukuaji wa hizo media na vitu vingine mpaka leo, of course hakuna ubaya. Sijawahi kukosana na mtu, sijawahi kuchukizana na mtu, sijawahi kufukuzwa. Kwa hiyo ni kwamba ile unasema sasa no, naona ngoja kwanza hapa nilipofikia nimeifikisha, na hivi vitu vyote nilivyowafundisha niishie hapa na mimi niangalie kitu kingine. Bahati mbaya ni kwamba Mwenyezi Mungu akikupangia jambo, huwa na kauli moja anasema kwamba ukimwomba Mungu ukiwa Sumbawanga, baraka haziwezi kukukuta Dar es Salaam.
Bye.
Malaika watakuja na baraka hapa, wewe umeenda Dar es Salaam,
Kwa hiyo unapishana na gari la mshahara.
kazi imeisha. Kwa hiyo unajikuta unarudi tena kwenye industry tena.
Okay.
Kwa hiyo unaondoka, lakini unajikuta tena umerudi kwenye industry.
Okay. Okay.
Yes.
Tuje kwenye masuala pia ya wasanii, mfano waimbaji, lakini pia tunao watu wanafanya filamu, I mean waigizaji.
Sanaa ya kipindi chenu wakati mnasapoti na sanaa ya sasa hivi, tumepiga hatua?
Tumepiga hatua kwenye maana ya teknolojia na kutengeneza muziki mzuri.
Okay. Okay.
Muziki sasa hivi unasikika, unasikilizwa. Ukisikiliza nyimbo za kina Shaba, za kina nani, zinasikilizwa, ziko vizuri na kwa kiwango cha juu. Kitu ambacho kina laki sasa hivi ni knowledge ya namna ya kuweza kuufikisha muziki ili uweze kuleta manufaa kwa wasanii mmoja mmoja.
Knowledge Okay.
Hiyo ndio changamoto, na ndio maana inafika hatua watu wanachanganyikiwa, wanabaki wanakuja kuanza kulaumu media.
Okay.
Watu wanaitafsiri media tofauti. Media na social media ni media. Tofauti ni kwamba unaitumiaje hiyo media, na media sasa hivi zinashindwa kuwatumia hao watu au kuwaboost kwa sababu wakibustiwa wanajisahau.
Wanajisahau.
Wakijisahau, hata ukiwaita kwenye event wanasahau kwamba wewe ulitumia nguvu zako, ulitumia uwekezaji wako kumfanyia promotion. Na pia hii niweke sawa pia hata kwa hawa tuseme wasanii wote wote wasije wakachukulia poa uwekezaji ambao unawekezwa kwenye hizi media.
Wa hapa au wote. Okay.
Wakiingia pale kwenye viti wakakaa wakazungumza kwenye mic, wanahisi viisha pale pale. Hawajui yule mtu ana cost kiasi gani ambazo anazi apply kwa kila siku, na ana staff pale na watu wanafanya kazi, sijui umeelewa?
Kila siku.
Ana transmitters huko milimani zinapiga kazi 24 hours, umeme unapigwa kama mashine, sijui unanielewa? Pana links zinapiga umeme kama mashine, alafu unataka uende kuwa supported, alafu lalamike. Lakini ili tusilalamike, tutafute vyanzo vingine vitakavyofanya tulipie promo, tuwe tuna uhalali wa kulalamika.
Wengi wanapenda sana kitu kinaitwa mseleleko.
Au kitonga
Yaani mtu unampa kitonga, mwisho wa siku anakuja anageuka pia anakulaumu.
anakulaumu.
Hiyo pia ipo.
Hiyo kwanza haiko sawa. Haiko sawa, ni uelewa.
Okay. Okay.
Na mimi nishaiwaambia pia baadhi ya watu kwamba tuna platform nyingi, tujifunze. Kama unaweza kujaza bando kwa ajili ya kuingia TikTok kuangalia, unaweza kujaza bando kuingia YouTube ukajifunza vitu.
Ukajifunza vitu. Maamuzi tu ni kuchagua.
Maamuzi tu, yes.
Kwenye swala pia la media, umekuwa kiongozi kwenye media nyingi zaidi ya 10 sasa. Kwenye harakati zako za kiuongozi kuna changamoto yote ambayo umewahi kuipitia mpaka ukasema sasa mimi masuala ya media naacha?
Changamoto kwenye upande gani?
Kwenye, yani si tunazungumzia kuna position ambazo zipo kwenye masuala ya kiuongozi.
Kwenye uongozi, okay, yes,
Kuna changamoto ambao umewahi kukutana nao mpaka ukasema na give up kabisa, naachana na masuala ya media, ni dini na vitu vingine, toka umeanza kupambana?
Kwa kweli changamoto kubwa mara nyingi ni kama vile maswali ambayo watu wengi wanajiuliza wakiwa nje. Changamoto kubwa ni kwamba mimi ni conflict ya mind.
Okay.
Yaani unakuwa unagombana na akili yako.
Na akili yako.
Sasa ni kitu ambacho sio kila mtu anakielewa.
Okay.
Yaani unajua kabisa, yaani unaenda media, unafanya sorting ya watu, unawatengeneza vizuri kwenye, yani unategemea kwamba hawa watu wataheshimu vile vitu, watafanya vitu, watakuwa, watafanya nini. Lakini kumbe nao wanachanganyikiwa na fame, kitu kinaitwa umaarufu.
Okay.
Sasa umaarufu uko hivi, umaarufu unaweza ukiingia on air ukawa unazungumza au una broadcast, unajikuta wewe kama ni mtu umeshamaliza kila kitu. Alafu unataka kuanza kuishi maisha ambayo sio maisha yako. Kwa hiyo unajikuta unataka kuishi maisha ya level nyingine, lakini sio maisha yako. Sasa ile huwa inaleta conflict kwa maana moja.
Okay.
Wale unaowatengeneza unategemea kwamba mna imani inayofanana, lakini wao wanaingia kwenye fame. Kwa hiyo hata mkikubaliana kufanya kitu fulani kama team, automatic wao wanaweza kudisappoint.
Okay.
Sijui unanielewa? Wanakudisappoint kwa maana moja. Ndio maana kuna some events nyingi ukifuatilia za nyuma ambazo nishai kuzifanya zikawa successful, nilikuwa nazifanya peke yangu.
Okay.
Naweza nikafanya peke yangu, lakini nikawa na timu ya nje ya system.
Okay.
Ndio maana unakuta hata ukienda mfano, huwezi kumpata mtangazaji akaenda kufunga stage, huwezi kumpata mtangazaji akaenda kufanya sound check, lakini utamkuta mtangazaji ambaye ni presenter anakwenda kufanya nini?
Kufanya sound Hype.
Kufanya hype. Yani kutangaza, kufanya nini kwa ajili ya kuleta hamasa. Sijui unaelewa.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ni kakitengo kadogo sana ambako wafanyakazi wako unawahusisha, lakini vitengo vingi unawahusisha na watu wengine.
Nimekupata. Watu wengine.
Sasa hiyo ni kama umefanya kazi peke yako.
Okay.
Lakini pia ndio sehemu ya mabadiliko, watu wanatakiwa kujifunza.
Sahihi kabisa. Pia huko huko kwenye media nimewahi kukusikia pia kwenye media pia ukitangaza.
Huku leo. Kwenye media. Ndio.
Taaluma hiyo pia unayo?
Of course, kwa sababu mtu ambaye anafanya kazi production au mtu ambaye amesoma media production anafanya kazi zote. Anaweza kubroadcast, anaweza kufanya voice over, anaweza kutengeneza tangazo, anaweza kudirect watu wafanye tangazo. Yani kuna vitu vingi vinawezekana kufanyika. Ndio maana huwa yeye anakaa kwenye kitu ambacho ndio kinatoa output.
Okay. Okay.
Yani ukiangalia kwenye radio nyingi za zamani zilikuwa zina vyumba viwili. Chumba cha kwanza kina mic tupu. Zile mic tupu watu wana broadcast pale. Ukibroadcast kule inaenda kwa huyu ambaye yuko ni production officer ambaye ni kama director. Kwa hiyo kila kinachopita pale anajua hapa sauti itatoka hivi, itatoka hivi, itatoka hivi, itatoka hivi. Yes.
Nakushukuru sana. Unazungumza vitu ambavyo ni elimu pia kwa watazamaji. Nadhani Lwiche Media leo inaenda kupokea madini ambayo ni makubwa sana, hususan kwa wale wanaosikiliza na kutazama moja kwa moja. Lakini pia kuna jambo ambalo pia nitamani sana kukuuliza na siku ya leo tunaenda pia kulipatia majibu.
Ndio. Ndio.
Kwenye masuala mazima pia ya hawa watangazaji, asilimia kubwa ya wanaofanya vizuri ni wale ambao hawajasomea ile taaluma ya utangazaji. Ni kwa nini? Yaani unakuta mtu amesomea lakini hafanyi vizuri kama yule ambaye hajasomea. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Naam.
Nimekuelewa. Kuna aina mbili hapo. Nadhani kuna watu ambao wao wanasema, nilikuwa naangalia clip moja siku moja inaonyesha watu wakiwa kabla hawajapata stashahada au kupata shahada yoyote, kunakuwa kuna taa inawaka katika vichwa vyao, lakini baada ya kupata shahada ile taa inavunjwa, inazima.
Haiwaki tena. Okay.
Sasa ninachokizungumza ni kwamba watu wengi ambao hawajaenda shule kwa ajili ya kusomea masuala hayo huwa wana moyo wa kujituma sana, kwa sababu hawana cha kupoteza.
Okay.
Lakini hao wengine hawana cha kupoteza kwa sababu wanajivunia gamba lao. Umeelewa?
Okay.
Wanajivunia gamba lao. Na mwisho wa siku ni kwamba wanajikuta tu kwamba ana possibilities, ametengeneza milango mingi kwamba hata kama nikikosa hapa nitaenda sehemu nyingine kwa sababu na uwezo wa kupata sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Lakini huyu mtu mmoja ambaye amepata na amepata kwa kusota kwelikweli hawezi kuacha. Ndio maana hata matajiri, tajiri aliyeishia darasa la 7 au ameishia form 4 hana cha kupoteza.
Okay.
Ila msomi ambaye amefika ana bachelor ngapi, sijui ana sijui PhD, sijui vitu gani, masters, most of them wako huko wanafanya kazi za kawaida na wameajiriwa na watu ambao pia elimu zao ziko chini.
Ya kawaida.
Ni kwa sababu ya kuwa na machaguo mengi.
Ziko chini. Okay.
Moja kati ya watu mentors, moja kati ya mentors wangu, unajua unamfahamu, lakini sitamtaja jina, alishawahi kuniambia, Ima, shida ni moja, hamtaki kufanya kitu kimoja.